UNIverse Show, where we have amazing conversations about campus life and everything in between. Now, this is day 3 of our Western tour, and as I said last time, it keeps getting better and bigger. Now, mbona niko peke yangu leo? Where is my co-host?
Ah, wa Mwalimu umeniacha.
Snoopy, umetoka wapi?
But hey, today I'm visitor number ngapi?
Number 13.
Number 13. Yani we came here as early as possible na ukaamua tu niache. We came together. We should live together.
I'm sorry.
But I'm your guy, MC Snoopy, the most humble guy. And today is another day to be grateful, manze. We are at wamesema hii jina ni ngumu bana.
Kabisa.
Great Lakes University.
Great Lakes University.
Ah. And yesterday kulikuwa na jua.
Kabisa.
Leo
Leo kuna wind, unasikia hiyo breeze hadi nashindwa nitaweza kutembea aje. Hadi alafu ona nikaa nimevaa handkerchief literally. It is so cold and windy, but I hope we'll be able to have the conversations we wanted.
usijali. Yeah. We will always have.
So we always do, si ndio?
We always do.
Now we said that we are doing this thing where tukiongelelea topic this time, the next episode is a continuation.
Yeah.
So in the last episode tukiwa Jaramogi, tulikuwa tunaongelelea venye tulikuwa tunaongelelea peer pressure and then stories za love zikaingia.
Jaramogi.
So
Kidogo kidogo sijui mama maji. Mtu mkubwa. Yeah, alinishtua by the way.
I know. So now tukaingiza story ya love.
Yeah.
A good partner kwako anakaaje? Tunasemanga I want a good man, I want a good woman, but what are you really looking for?
Are you there to be in love or to be with the feeling of being in love?
Exactly, kitendawili.
Tega.
And so hiyo ndio conversation tutakuwa nayo leo to just figure out what a good partner looks like.
Yes.
And it's going to be wholesome just as always.
With Egla and MC Snoopy, let's go. So you'll meet us there.
Let's go. Kabisa.
Hey.
Hey, lakini yani jana tulikuwa tuna sweater alafu leo ni wind kibao.
Na tulijifanya oh, ati baby, angalia sasa sweta.
Hata sina sweater jamani.
Pambana na hali yako. Unaona hali yetu ni hiyo hiyo.
Welcome to UNIverse. Now, just like I said, the tour ya Western inaendelea kukua bigger and better. We are going to discuss so many good things. Si ndio, Snoopy?
Vibaya sana. Today's topic is wild.
Kabisa.
But yeah.
Mambo ya mapenzi, si ndio? Juu inaonekana hiyo ndio inawasumbua sana. So Snoopy, hata before tuanze, unakumbuka the last episode we did enye tulikuwa Jaramogi Oginga Odinga University?
Such a fun episode.
Kabisa. We said that for every episode we are doing, tutakuwa tuna connect na what we talked about in the previous episode.
Yeah.
And so jana when we talked about conversations za peer pressure, tulianza kuongelelea vitu zingine zenye ziko connected to what we are doing, where tulisema watu wanafanyanga code switching. If you're wondering what that is, please check out the last episode that we did. So
And I also told them, if you won't check up the previous episode that we sema unaanza hii, itabidi umerudi huko because you won't understand until you go back to the first episode to understand context.
Exactly. You need context. So now tuliongelelea code switching and tuna notice kuna slang zinatumika in different regions. And Snoopy, what do we want to hear today?
Yeah. First of all, I would like to hear people from Great Lake. Hey, kwanza they should introduce themselves first before I talk to them. Sindio?
Si ndio, eh.
Man, hebu kwanza itembea. I need to know you well so that I can talk to you.
Okay, hello. I'm Nyota, known as also Gilbert Robert. This is Great Lakes University of Kisumu. You are highly welcome.
Okay. Which course?
I'm taking education, good teacher of English and literature.
English and literature. Nice.
I once more thank you for this opportunity to talk. My name is Ravens Otieno, a student at Great Lakes here. I'm pursuing a diploma in information technology.
Nice. Good one. Watu wa IT.
Yes, my name is Beckham Otieno from Great Lakes University. I'm pursuing education arts. Yeah, you are really welcome.
Hi, my name is Adhiambo Evelyn, a student at Great Lakes University, taking Bachelor of Education Arts, Mwalimu wa Business and Kiswahili. You're welcome.
Hello, I'm Ochola Daisy, partaking tourism and hospitality management. Welcome.
Hello, I'm Vincent Nathan from Great Lakes University. I'm taking
Bado na sauti. Be audible.
Vincent Nathan from Great Lakes University. From Great Lakes University, taking Bachelor of Education, Arts, Geography, History. Yeah.
Hello.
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 Kwa majina ni Boniface Ouma. But hutanipata na hiyo hapa. Hapa naitwa Grant. Kwa majina jina ingine ni Super SG. SG tuko wawili, mimi na Sifuna. Sisi ni wawili tu. Ni mimi wa Great Lakes na Sifuna. Super SG, Kisumu County inanitambua. Asanteni. Welcome. We are very pleased to host you guys here. Lazima tuwashow venye sisi tuna feel pia, si ndio?
Mm.
Asanteni.
Hey, mambo.
Poa.
I'm Jeremy na mimi ni mwanafunzi hapa Great Lakes University and I'm taking education, mwalimu wa Kiswahili, biashara.
Hello.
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 I'm Mark Austin, a by profession. I'm taking accounting as my course from degree to masters. I also love God as my personal savior. Welcome here. Thank you.
Nice. That was very good. At least I've now realized we have more teachers than we thought.
Yeah, we really do.
Yeah?
Yeah.
And I want them to teach me their new slangs, baby. Ama their slangs za huku.
Exactly.
Kama wewe unajua gani kwanza tusikia Egla ama unasema
Ah, kuna moja Calvo alisema jana na nimesahau. Calvo, ni nini ulikuwa unasema? Mimi sijui, ilikuwa weird. Jina weird alafu tulikuwa tunaifanya na accent.
Oh yeah, ya Kijaka.
Eh.
Ile ya kukunja.
Kuchi
Kutielo.
Kutielo. Exactly, na English na nikisema kutielo kutielo na sijui ni nini. So ni
Mimi hata sijui kutielo.
Kujaza, yani, unazijaza.
Kujaza. Kujaza
Oh, hiyo inakaa ni food Calvo alikuwa anaongelelea. Si ndio?
Tielo.
Eh.
Explaining when you're going to buy omena, so like you should tell that guy selling omena, tielo, tielo.
Tielo, tielo omena. Si nilisema ni food.
So yesterday I was telling them TLO pale Motherland they used to TLO, wali TLO hiyo omena nakwambia. Eh. So you guys, your slangs zenu ni kama gani? Unajua mi every campus has a slang.
Yeah.
Yeah, before we go to our main topic, napenda kujua slang za kila kampo ba. At least nikienda nisitusiwe. Eh, mimi nikidhani ni salamu. Eh. So you any slang mnajua?
Kunazo mingi kibao sana.
Eh.
Kibao.
Niambie nyota.
So huku tunakuwa na mambo mengi sana. So huku tunatumianga majina za watu kucommunicate. So ukikuja hapo utafute Mama County utapotea kama hujajua ni nani. Sio kuja hapa na mambo za kutafuta mtu na jina. Jina yake original
Huwezi succeed. Huwezi toboa.
Huwezi toboa.
Ndio maana yeye anaitwa Grant.
So ndio maana ndo Grant.
Na ndio maana inaitwa Nyota.
Utakuja hapo utafuta Gilbert upotee. So huku mambo yetu lazima kuwe unajua ile jina ya mtu mwenye anatumianga huko nje.
Eh.
Oh.
Sasa.
Eh.
So kuja hapa unatafuta Grant, ukikuja hapo unatafuta mtu kama Juso. Utakuja uko na Ujuale, vitu kama hizo. So
Ziko na meaning hizo kama Ujuale inamaanisha nini?
Ziko na maana kabisa. Sasa Ojuale singependa kudisclose sana. Niko na vitu fani fani tu tunaelewa sisi wenyewe.
Oh, ni inside joke.
So huku hatutumiangi majina hizo official kabisa. Yeah.
Oh.
Hiyo ni noma.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni hatari.
Alafu to add on that, sa like amesema hizo huwezi pata na jina. So like kuna hii slang name nyingine saa tunatumia, sema unasema tu you the
Kuyude.
You the
You the especially ni kwa Wajaka. Sisi tunasema si Wajaka, sisi majenzi. Si ni you the.
Sisi wote ni mayouth.
Si ni you the.
Kama
Niko dhani ni kitu iko na hidden meaning.
Mimi kwa shanga you the.
You the. Oh, so ni you.
So kama useme hata from a distance unaona mtu huko na hata jina imekupotelea, una shout tu you the,
Sema tu
Atakuangalia tu.
atakuangalia.
Mayude.
Mayude, si ni mayude hapa hivi.
Ambia mayude pale kitu.
Yude to the top.
Hey, Mayude.
Eh, mayude.
Sasa na chakula iko na slang. Kama sisi tunasema dema.
Dema, dema, dema. Dema ni gani?
Kumbe nimepoteza Keroma.
Oh. Nitaanza kunyamaza, endelea.
So huku nyinyi maybe food mko na jina ingine.
Ni tu Keroma tu.
Ni Keroma bado. Ah, so we are just common ni venye bado
Hapo
Vile kama Kama omena huku ukikuja kutafuta mjako unataka omena, unamwambia leo nataka hiyo nikule ugali na huyo nyakanyanam. So nyakanyanam tunatoanga hizo fish na omena kwa bahari.
Nyaka
So nyakanyanam.
Ama Kisumu.
So unaweza ita Nyakana na Kisumu Boys ama Omenches ama Omenches.
Tuko na lugha mingi tu. Chapete pia iko. Kusema chapati tunasema tu chapete. Yeah.
Mimi na feel ni tuko country nyingine sasa.
One on that, kuna hata hiyo sukuma, comrade akienda kununua sukuma kwa shoko, unasikia wanasema tunaenda kutafuta nyama yetu ya kawaida. Sasa ni nyama.
Nyama yetu ya green.
Nyama.
Chapade.
Si Chapede.
Chapade. Oh, chapede.
Chapede.
Hey, hey, hey. Kuna yenye hadi naweza taka nikukumbusha moja. Ilikuwa umesema je, niambie kwa masikio.
Kisnoopy gani?
Hata nimeshasahau. After youth mmesema nyakanya.
Nyakanya. Hizo ni ngumu, itabidi tu replay episode then nishike.
Bado unaweza ita tu Omenches.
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 Haya. So Egla, today you oh, kuna Si ndio?
Wacha tupewe slang zingine.
Before tuende next.
Gani ingine?
Machapede pale.
Hapa mko na slang mnataka kutuambia before tuendelee?
Sasa wamesema kaa zote.
Wamesema zote.
Kuna anaku. Sasa
Anaku ni hakuna, sio?
Sasa hizo si ni ya Kenya.
Mandazi.
Mandazi.
Oh.
Mandese.
Sasa tunasema mandese, tunaenda kununua mandese.
Ai, mandesi.
Sasa kupatia mandizi.
Wewe akikupatia mandisi.
Sasa hiyo mandizi ni mandizi, ni mandese.
Mandese. Wanajua.
Kuja
Kama tulikuwa tunazita mandunya.
Kama pale hivyo tuko na kantini. Ukikuja huko unataka bread utasema nataka bengo. Unasema tu hiyo bengo. Uko na hiyo bengo, unauzaje hiyo bengo?
Bengo si jina mbaya.
Unachukua mkate unaenda kubango. So tunataka tu bengo.
Jamani.
Leo mshani hata before tuanze walai. Ai, eh? Madema mna hata ya kidem.
Amna slang moja Ya kidem.
Hapo focused.
Lakini ni mbaya. After hapa tutaendea bengo.
Kai.
Ni bengo.
Bengo iko.
Bengo.
Bengo iko hapo ya 40 40.
Bengo ya 40.
Ucheki tu nyota.
Tunateseka huku nje.
Ucheki tu nyota. Usiulize Gilba. Nyota.
Ndio utanipeleka, si ndio?
Walai walai.
Aya, so leo ninataka mwenzangu aanze kwanza pale vizuri. Tena ongea Kiswahili sanifu.
Oh, okay, ulifunzwa jana Kiswahili. Anyway. Sasa we've done so many episodes, alafu hatujaongelelea love in a long, long time, and it can be seen. And so tunashindanga tukisema that, oh, I want a good man or I want a good woman. But what do you mean ukisema I want a good partner, si ndio? Like, do you mean you want them to cook for you? Do you want them to give you money? Do you want someone who's probably hardworking? I think unafaa uweke uilay kwa table, this is what I want. And so we also just want to find out kama tuko na a different narrative as young people on what we think a good man or a woman is, si ndio? So that's what we want to talk about. So tuambie that good partner unatafuta, hiyo good ni nini exactly, si ndio?
Bas, vitu ni mingi. Najua uwanja ni mkubwa.
Ndio hiyo.
Wewe kama mtu yote hapa, mimi sipendi mapenzi by the way, so ndio nataka ku learn from you at least.
By the hapo kwa kutafuta good man, when you say, like for me, I'll talk about myself. Mapenzi, kuna mapenzi is real. So when I say I want a good man, there are things that I would want to see in him. First and foremost for me, lazima kuwe hardworking. Do, wasichana si unajua tu do nine lazima. So hapo kwa do, anaweza kuwa hana do, but so long as najua ako hardworking, this do will be there. So first and foremost akuwe tu ako hardworking, alafu pesa itakuja. So when I say I want a good man, akuwe ako hardworking, ako someone understanding, someone who will always be there no matter whether I'm good, whether nime change or I do not change, atakuwa ako. So that's what I mean by someone who is a good man.
Akuwe tu ako hapo for me.
Mhm.
So though there are others besides it, but for me those are my top priorities. Sa labda mwenzangu pia anaweza sema what's a good man.
Okay. Also me, naweza penda nikuwe na mtu mzuri, but the most thing mi naangalia ni emotional mature man. Unaona? Mtu mwenye anaweza kuwa accountable for something. Akuwe honest, unaona? Honesty ni nzuri. Ile yenye hata akitaka maybe ameona aongeze hata wife, unaona?
Mhm.
Si ile ya kuficha, anaenda na ficha kule na mimi sijui. Mimi lakini hata kuongeza. It's okay.
As long as amekwambia.
Na bora kupe reason.
As long as najua I'm aware of it.
Honesty. Mm. Mm.
Honesty, alafu akuwe accountable, unaona? Ni mtu mwenye hata kitu kifanyika anaweza apologize, unaona? Mtu anaweza apologize. Akuja aseme, ah, Daisy, nilikukosea hivi na hivi na hivi, lakini forgive me. Mi nitasahau kabisa, sitawahi nini tena, unaona? Kitu kama hiyo. Alafu sitaki mtu lazy. Yaani yeye ako tu lazy. Like some men wanajifanya ati yeye mkishaanza na yeye kila kitu sasa ni wewe.
Mm.
Kila kitu from chini mpaka juu.
Mm.
Sasa ni Daisy tu. Eh? Sometimes hata wewe useme nani, wacha leo nikufanyie this and this and this, na wewe ufanye hii na hii na hii. But then mi sihitaji, okay, naweza sema pesa ni mzuri but it doesn't matter.
Yeah.
So long as I'm happy, eh? Na ananipea hiyo kidogo yenye inanitosha. Excess sihitaji sana for me.
Mm.
Then what else can I say? Nataka mtu mwenye anani respect, si mtu mwenye labda mkiwa kwa public anakuembarrass nini. Ukini respect, mi nitapenda hiyo kushinda kila kitu. Unaona?
Mm. Kabisa.
There are some people wenye wanasema ati like mkiwa in a group, hata akisikia mtu anakusemea kitu mbaya amenyamaza tu, eh? Ye pia ye, wewe ndo anaenda kugombeza tena kule kwa nyumba. That's not good. But as for now, sahii naye ni ngumu kupata mtu kama huyo.
Kupata huyo mtu mzuri. Ni gumu.
By the way, mimi huwa si trust Gen Z wenzangu.
Mm. Mm.
Sijui mbona, yani nasikia tu nimeogopa.
Na trust kina nani?
Sasa obviously.
Yako tuna trust.
Ah, si wa baba, si labda
Nasikia tu nimeogopa.
Si wa baba.
millennial, si ndio? Mm.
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 Okay.
Yeah.
Oh, that's why hata unaweza pata kuna wengine wanaenda wanatafuta wababa juu vijana ni tricky.
Sisi tuko tricky wapi?
Hiyo naye ni ukweli.
Mchezo wa town.
Where?
Mchezo hata
They just
Hata sahii I'm very sure sahii ukianza kufanya loyalty test hapa, my friend, utalia.
Eh.
Chukua.
Ah?
Eh.
Hiyo ndio the first indicator. Ile ya kukudanganya.
Chukua. Anaku, mimi sinakwambia.
Ule mtu ana convince sana ndio anakwanga
Of course. Kwa hivyo amebobea kwa hii story.
Huyo. Like
Zi.
Eh.
Acha malize mimi ni express.
haina identity.
Eh. Aji explain.
Sasa
Mi naogopa ma-Gen Zs, but at the same time wababas pia naona ni kama ni tricky somehow.
Yeah.
So unaweza jikuta hadi unakuwa tempted uende huko juu huku ni kubaya, unaona.
Mm. Mm.
So mi na think tu, I don't know ni lifestyle ama ni nini ndo inafanya hadi siku hizi watu wamechange, like you cannot trust anyone anymore.
Yeah. Mm.
Or mi ndo na feel hivyo peke yangu.
Hapana, si wewe peke yako. Tunaona. Tunaona.
So like mi huwa naogopa sana.
Mm.
Alafu pia kuna challenge. Wazazi wanachangia pia. Unaweza pata umepata mtu na hayuko financially stable, yet ni mtu mzuri.
Yeah.
But mzazi atakwambia, nani huyo naye hakuna kenye atakufanyia. Huyo naye achana nao kabisa.
Na penye mtapelekana.
Na unaweza pata this was your true love. Na unajikuta unaachana na huyu, unaendea mwingine just because of that pressure. Na pressure from friends pia. Friends pia watakwambia, wewe huyo mwenye hata amesota hana hata shilingi utafanya naye nini?
Mm.
You see that?
Yeah.
So mi naona hapo kwa mapenzi imenichanganya kabisa.
Oh.
Like hata saa hii mtu tu akinijaribu naona tu huyu naye hapana.
Mm.
Tuko kimoja, tuko kimoja.
Eh, my goodness. Before hata uendelee, kuna kitu amesema imefanya ni realize. Imagine hata wanawake watakangi vitu mingi.
Ame describe tu mtu mwenye anaweza grow na yeye. Hata hujaongelea story ati sijui nataka kuwe na madoo, ni unataka tu akuwe na vision. And amesema kitu ingine imefanya nishangae, ile ya hata hautakumbuka vitu zenye amefanya, as long as ameomba for forgiveness, you forget it. I know of women wenye watakwambia kitu kama, "You know, it's funny that you say that because in November 2024
Kai.
You did this.
nilikupata uki tunakuanga na diary kwa akili."
Mimi hao siwapendi kwanza. Like how do you remember such a thing?
Tuko na hiyo talanta.
2013 kwanza, ati sasa mmedate for 15 years. Anakumbusha 2013.
I know. So it's nice that you can get past that. Mtu akikuambia that I apologize. So that's good. Unaona venye hata mademu hataki vitu mingi. So wejitete.
Azi, mi sasa nikiongea, mi nitawaambia tu
Jitetea as a good man. As a good man.
Unaharibu.
Okay, me as a I'm talking as a loyal man, a good man.
As a good
Hey.
Yeah?
But in
But sasa for a long time the narrative inaimbwa hivyo, but it's not that. Mi acha niongelele maboy child kama mimi, si ndio? Women have a lot of misplaced priorities. Unaona? Mtu anatafuta, wewe unatafuta girlfriend, mtu anatafuta baba yako. Hapa campus. Mi baba zi, mi nasema ukweli, mi nasema ukweli, mi nawaambia ukweli. Si ati nini. Mi natafuta girlfriend, si ndio? Wewe unatafuta baba. Unaona tuendani. You want me to play role ya nani? Ya budako.
Ya habi.
Siwezi fanya hiyo. Unaona? Mi mzae anaweza nisukuma hivyo hivyo, akakumasku hata chwani. Umesikia? Ama kutumie rwabe. Hiyo ni ya one week. Jua ni boy child, boy child hapa hivi kila msee anang'ang'ana.
Uta survive.
Si ndio? Tuna survive.
Yeah.
Dem mzazi anajua tu so nayo haiwezi tosha dem, ako na mahitaji. Wewe ndio unatumiwa hadi mingi na mzazi. Unaona? Bado unataka mimi nikuprovidie. Si mimi ni mwanafunzi kama wewe, gate tunapita wote, student ID sijui almost tuna graduate at the same time. Okay, sasa hii pale imefika tunaelewa role ya mwanaume ni unafaa kuprovide. But si saa hii.
Hujafika hiyo stage bado.
Sijafika hiyo stage yenye mimi sijui nails nini nini hizo zinanisaidia wapi?
You should abstain.
Hiyo ni lifestyle bana.
Eh? Hiyo ni lifestyle wewe umechagua.
Be single. Kuwa single basi.
Wanakuwekelea.
Siwezi kuwa single. Mimi nakwambia ukweli.
It come with a
Atakuwa single.
Ha?
cost. So kuwa single kama utaki.
Haya. Hiyo ni ya kwanza. Si cost. Unajua? Acha nikwambie.
Matumaini yuko single.
Acha nikwambie. If right now the narrative ina change. Inasemanga women are the prize. But naenda kufika pali men are the prize, si ndio? Mimi nakwambia ukweli, si ndio? Itabidi tume hao wanawake wakifika hapa 30, hao ndio sasa wanaanza kutafuta wanaume. Mbona? Because waliishi maisha si yao, standards si zao. Wewe unataka utengenezee nywele, watu wanachoka na wewe. Kwanza alafu another thing, turn off ingine kubwa. Mimi sipendi msichana anaenda saa zote ako bukla. Amepost wapi? Unapost wapi?
Mara
Tunaenda na wewe wapi? Tunaenda na wewe wapi? Hakuna, si ndio? So mimi ni acha tu niambie mademu kweli. Mimi acha tu niwaambie.
Is that a
na umejam,
Na acha niongee kwa roho.
girlfriend or a wife material?
nani alifanya hivi?
Acha nifungue roho.
Wacha aseme.
Acha niwaambie.
Girlfriend ama wife material.
Sema ikutoke yote.
Zi, mimi napenda dem.
Atoe yote.
Uko simple. Kama iko tutakula. Kama iko pia ni sawa, tutakaa tu hapo hivyo, si ndio?
Tajua.
But mimi si babako.
Msee.
You know umeitoa kwa roho. Hiyo hata nimekubaliana na
Mimi
Ameiunderline hiyo.
wewe.
acha niandike in cap, mimi si babako. Unaona?
Underline.
We babako acha tu afanye kazi yake. Mimi niko tu hapa for the meantime. Hatujui kama tutaonana. Ni for a time, si ndio? But wewe ukitaka true love, acha nikwambie.
You don't have.
Mimi nakwambia tu kweli.
Hey.
Mwanaume uona true love. Na mimi nakwambia hapa hivi, true love ukiona tu dem anakupenda genuine, wewe utakuwa fala sana ku nini.
Very very kumwacha.
Lakini ukipata dem anatumia, yeye ni opportunist, kama kuna do babe babe babe, kama kuna sijui wewe hata sijui nini nini, haiwezi make. Unaona? So mademu wengi, alafu mademu ni peer pressure inaweka. Oh, boyfriend wa nani amebuy nini, si hatutoshani. Kuna mse unajua hatukuchagua the background tunatoka. Mimi nilizaliwa nikapata mamangu ni huyo mwenye anafagia. Huyo alizaliwa akapata madhake ni huyo mwenye anaendesha BMW nini nini. Hatutoshani, wote ni wanaume lakini hatutoshani. Mimi niko na potential ya kutafuta BMW kivyangu, ule na amepewa. Unaona? So like una nini, una nini agency na hard work kama commitment yenye mnasema hapa hard working man. Naweza kuwa hard working but at the end of the day napata punch. Nimeenda mjengo, si ndio? Kuna msee si hard working but ako na hiyo do. Juu anaidispose tu, anaweza kumwagia tu, unaona? Nyi mtaenda wapi? Mimi nawaambia ukweli hata saa hii Sawa, simamishe gari pale, mtaenda wote.
Na ni ukweli.
Sitaenda.
Okay, hautaenda, but 8 out of 10 girls wataenda.
Obviously.
Wataenda.
There has to be materialistic girl.
Why?
Sio?
Kabisa.
Na girls inakuanga tu kwa system yao, they are materialistic. Ni system. It iko inbuilt.
Hey bana, hey Hey bana.
Mimi nawaambia ukweli.
Uchumi uko direct.
So unaona? So that is where mi naona tu okay. Hapa hiyo relationship inasumbua watu because watu wana, okay, hata niseme tu ladies moso tu like wako na misplaced priorities. Wewe unataka mtu anakupenda ama unataka mtu anakuprovidea. Unajua ungekuwa ile stage ya mzazi ni mzee amekufa nini nini, we ni mtu mkubwa, unaweza lilia bwana yako, baba nani, leo hujaleta, leo hujaleta. Lakini wewe unanipigia simu ukishakata unapigia mama yako, tunaenda wapi? Ati nieke, nieke. Mimi pia nishakuwekea. So nani anaumia hapa hivi?
Ni kijana.
Na hii pesa hakuna pale hakuna kitu inafanya. Umetumia dem 2K. Oh, nilibuy wig. Nails imefanya nini? Aki tunafaa kuenda wapi? Pigia babako bana. Mimi hivyo tu naweza waambia.
Wanataka mfike Singapore.
Kuna mtu amesema that ni labda hujapata type yako. Ushaipata dem mwenye yeye labda ajali kuhusu hizo vitu na
Haya, acha niwaambie.
The wrong person.
See for the wrong person. Mimi nilikwambia naongelelea maboy child. But mimi niko fiti.
Ulikuwa paka kwanza venye ulisema mimi si babako. So ushaipata type yako mwenye afanye hivyo?
Sasa unaona nini? Mimi niko na hiyo type yangu hadi sasa.
Mwenye afanyi hivyo hizo vitu unasema.
Mimi nimedate. Dem ngapi? Moja. Niko naye hadi sasa.
Oh, that's nice.
Ni mrembo, nitaonyesha. But kenye nani bamba nayo ni like iye kama iko hii iko. Saa zingine kama mwanaume pia una feel guilt, amse. Acha leo nifanye hii ni hivi, si ndio? But si ati imekuwa jukumu like I have to do it ama nini. Unaona? But venye naona hapa maboy child hapa nje. Ni mbaya, mimi nakwambia, si ati nini.
So like asking about that, umeingilia hapo kwa relationship na finance kidogo, si ndio?
Yeah.
So do you believe in equal responsibilities for relationship?
Yeah, mimi na believe.
50-50.
Yeah, mimi nishike nyama wewe shike unga. Kwani tukule tushibe. Si ndio? Juu after all sisi tuseme tu kweli funding zone ni tu moja tu, wazazi wote wana provide. Kama ungeseme nimekuita sleepover, si ndio? Ungeweka kwako ungekula nini?
By the way.
Ukikuja kwangu sijui hiyo yako tukule tujengane. Zi, unajua the moment umeni exhaust, nasikia?
Simple.
The same same dem anakwambia nitumie 2K ya hii, 2K ya hii. Akikuja kwako pia baadaye anakuambia ona kwako hakuna nani, kwa Brayo niliona snake lights. Kwa nani hakuna hii kikombe. Unaona like sijui mentally hayuko upright ama nini. Because hii snake lights nitanunua saa ngapi na nilikuwekea nails. Brian ako single ama alishawacha hataki mambo ya madem. Yeye sasa ni kuanyaanya tu. Hataki responsibility.
Gonga akienda.
Mimi umeniwekea responsibility na bado huwezi tumia akili. I'm investing so much in you na sifanyi kazi, mimi ni mwanafunzi. Bado nataka sijui oh ni buy sijui viatu gani, nitembee na nini. Si mimi nitatembea na slippers kana kupea pesa yangu yote. Sasa unaona ni misplaced priorities. Kama tunajengana, niko sure acha mama leo abai sapa. Mimi niende ninyoe, nipige ka haircut ingine fiti. Mimi pia soko pia wasione nilitoka hivyo hivyo.
Lazima wakunywe bado.
Lazima bado tu ni play role yangu ndo mama pia akienda mahali asikie Grant alipita mahali amenimaliza. Ana feel kitu kingine kumbe wewe boy wangu pia. Lakini kama mimi nakujenga na mimi na yani wewe una upgrade mimi na downgrade. Naona hatuendi mahali.
By the way.
At the end itafika point mimi nitaona sense in it, nitakuacha useme mimi nili ku heartbreak. Naona heartbreak leo kesho sijako na nani.
Lakini boys umejaa. Hebu hata tusikie ndio.
Amejaa mbaya sana.
Itabidi amejaa. Amejaa na Weka mawe.
Weka mawe. Manze mapenzi naye tuachie wenyewe bwana. Sasa hivi vile zimefika, wazee mtaokota sasa. Juu saa hii tuoni heartbreak ni kitu normal saa hii. Heartbreak kani kukunywa maji na kuikojoa. Tumeanza kuizoea hadi. Demu huwezi niambie utapata quality wako. Hata mtampata vizuri lakini baadaye atapata mwenye anakushinda. Sasa hii wako na ukora, anatoka kwako anaingia kwa rafiki yako. Rafiki yako ndiye anakugongea. Sasa mapenzi. Mapenzi inakaa ngumu kidogo.
Kugongewa ni constant.
Kugongewa ni constant.
Wewe rafiki yako ndiye anakugongea. Sasa hivi huwezi niambia
Tu kwa the right partner.
Wako wapi hao right partners? Wako wapi?
Tuonyeshe.
Continue, keep looking.
Hakuna right partner saa hii, tusidanganyane. Wewe mwenye wewe. Hakuna mwingine anampenda.
Una believe wote wanagongea for real?
Yeah, kugongea ni constant.
Wote.
Yeah.
Hiyo ni slang.
Basi wewe rafiki yako.
Wengine watu wamesema ni slang.
Huyo rafiki
Labda nyinyi ndio mnagongewa.
And in fact, hadi hao wenye tumeketi nao hapa wako sure kugongea ni constant. But
Hawezi prove.
Mimi niko sure 9 over 10 hakuna dem akona boy moja. 9 over 10 hakuna. Wewe unadhani uko nayo?
Na sasa okay, huyo mmoja. Huyo 9 out of 10, huyo mmoja.
Huyo mmoja tuseme.
Huyo mmoja ni wangu.
Ndio utapata kwa
Sasa mbona wako wagongi? Mbona wako hawafanyi contact?
Mimi najituma. Msee.
Unajituma.
Kikenya mimi nafanya. Okay, first of all, dem ako na self discipline na self respect. Unajua usipoji respect hakuna tu. Ati wewe nini nini dem like standards. Ukisha set standards, kuna venye unaona tu ni yeye bana, ni mama, huyo ndo mama. Lakini ama goshodo hapa nje. Game ni mbaya.
Game iko
materialistic sana.
Sasa hii kupata dem sasa tutaongoja inazaliwa ndio ulinde. Juu saa hii hakuna.
Unashika mapema.
Hiyo ni option A ama option B. We ji cut off, utafute gari, ukuwe mbabas, uchukue mtoto wako.
Ukikuwa mbaba na utapata. Bora tuko na doa utapata. Wasichana ni watu wengi, viumbe vingine zinakaa.
Mbona mko na beef sana? Mko na
Ni ukweli, ni reality.
Hebu malize viumbe zinakaa.
Uelewe tu walihate.
Hawajarecover
Not everyone. You've not recovered from heartbreak.
Yaani, ni watu wengine Wajielewe, wasichana wajielewe.
Sema tu bro, hujarecover from heartbreak wewe.
Hujarecover from So you are still Huh?
From heartbreak. Obvious tu utapata akudanganya. Sasa anakuambia I love you kidogo. Ako busy. Ulikuwa unapiga na mama yako. Kuangalia phone yake, bwana wa pili, wewe ni namba 9 huko. Unadanganywa hapo. Mimi siwezi trust dem.
Ushajipata kwa hiyo experience?
Ai. Nasema kitu niko reality.
Hadi sasa hivi.
Kwa hiyo situation.
Hapeani rumors, anasema kitu anajua.
So you've said umesema wewe ni reality based on reality.
Reality. Reality ka one time reality. Wasichana they are very useless people.
No.
Wewe sasa imeenda mbali.
Hiyo yako imeenda sana.
Tunaweza muadvise.
Personal. Yeah,
Tukisema kitu kaa hiyo hata godly way ukiangalia tu mwenye alifanya scene ya kwanza ifanyike ni hivi.
Really?
Msichana. Ukiangalia Samson, msichana.
Lakini
Hiyo ya Eve nilisikia ni kwa sababu Adam hakuwa anampea attention.
Exactly.
Lakini mbona uamini nyoka?
Mimi ni nyoka.
Alikuwa wapi?
Kama nyoka
Alikuwa wapi bibi yake akiongelesha nyoka? Hakuwa anamwangalia.
Nyoka iko na miguu.
The only two people.
Alikuwa na provide.
Hebu Calvo ako kwa hii
Apart from
God has provided everything.
podcast.
Apart from providing, naweza sema huyu msichana mbona akaiongeleshwa na nyoka na ako na bwana inamkatia, anaingia box.
Bwanake hakuwa anampea attention.
Tuli, tuli. Huyu ni dada yake, anaongesha dada yake. Nyinyi mnamwambia.
Hii ni wabaya bana.
Wasichana ni snakes.
No.
Hata
Including yours.
Eh?
Including your girl.
Yeah.
Si mimi nao nikiongea, mimi najua Mimi ni yudhe for yudhe.
Including your woman.
Sasa mimi nikiongea siwezi ji exclude.
Okay.
Mimi yes. Nikwambiaje? Mimi kenye acha tu mimi niseme kweli. Mimi ule akienda akisirudi game tena. Mimi na focus na maisha yangu ni build pesa. Unaona?
Ukuwe
Cause kama ule sioni tu kama ile si love, then sidhani ka kuna ingine. Unacheki?
Okay, you believe.
Sidhani kama naweza jituma kwa kuprovide dem mwingine tena, si ndio? So niko very open minded, si ndio? Mimi niko sure na kitu mimi na feel, but siko sure na yeye pia sana. Juu madem ni snakes. Mimi nakwambia ukweli. Oh, huku sijui babe, huyu ni bestie. Kwanza hii shit ya bestie bestie.
After you kumsifia hivyo, really?
Si ndio hii game
Haya, kabla tuendelee na uongee, nataka tu introduce, kuna watu wameingia, so mwana tumeongezeka. Wacha wajiintroduce, useme we ni nani, unafanya nini, na kama uko na message to people back home, chap chap, alafu tuendelee.
Hi.
Hi.
I'm Gift Ivy. Nafanya education arts.
Education arts.
Yeah.
More teachers.
Hi.
Tunafunza.
I'm Cynthia, doing education arts.
Nice. Kuna mwingine ameongezeka?
Haya, sawa.
Kuna mwingine. Na tuendelee sasa.
Tupe mic hapa.
Huyu kijana aendelee sasa.
Atuambie, na kama unaendelea kusema ati si ni snakes
Hapo na hapana.
Ni mbaya juu.
Nitakunyang'anya mic.
Sahi nani mbaya.
Kingine imenifanya pia mimi hadi nisema hawa wanawake ni snakes.
Really?
Wacha nilikuwa na demu. Siku hizi imefikia hadi wana save jina ya mwanaume. Na ana save jina ya mwanani, demu ana save jina ya mwanaume. Nimefikia huyo demu huyo sio mwanaume ana save jina ya mwanamke mwenzake. Sasa unajiuliza sasa inafikiaje jina ya msichana mwanaume sasa ndiye anaongea. Hiyo kitu ilinifanya mbaya sana. So hadi na believe wanawake ni snakes.
Another heartbreak.
Hiyo nayo ilikupata.
Mbaya.
Ilikuslice for the longest.
Lakini hauwezi tuita snakes juu ya juu ya msichana mmoja.
Hiyo ni mbaya.
Eh?
Sio mko hapo hapo tu ama
Na basi sisi
No. Sisi hata ukisikia tukiongelea relationship zetu, meaning we are
Si umesikia kwa hii podcast tukisema men are dogs? Si tumesema hivyo?
We have not said that.
By the way, mmesikia tukiongea.
Tuko yet to say.
Najua sasa unasikia si upick simu. Unasikia hello. Rada. Unajua sasa hii jina ya msichana inaongeja na sauti ya wanaume. Na hiyo kitu nayo
Haibambi.
Kama roho
Okay. Nao wanaume wameongelelea tu snakes.
ni mbaya.
Okay, who is a good woman in your relationship basi? Nani ni dem gani unaweza kaa hivi useme huyu hata gongwi? Wewe umesema uko na dem.
Niwaambie.
Good woman.
Niwaambie. Okay. Na niwaambie. Maybe wanaweza toka hapa na change minds. Unaona? A good woman to my nini? One thing, men wako territorial, si ndio?
Yeah, definitely.
Kama wewe ni wangu, wewe ni wa Hivyo, hiyo ni period, si ndio?
Ni wangu.
Second thing, jirespect. Mimi personally sipendi dem ana flirt na kila msee. Oh, nani eh. Unajua men, acha nikwambie, mimi ni mwanaume, si ndio? Mimi najua huyu ni mwanaume. We know how men are. Hiyo ni kitu iko, si ndio? So mimi niko very sure hadi huyu siku moja akipata tu chance ata throw shots zake. Siwezi blame because hiyo ni bro code. Unaona? Hiyo ni kitu mi siwezi, like mwanaume ako tu built, atajaribu tu dem yoyote. But sasa ni upon dem yako kukataa.
Okay.
Ku stand her grounds ati mi nayo niko na nani, niko na nani. Lakini kama wewe kila mtu wewe hadi oh sijui uko wapi, twende out. Kwanza wanaosha tu pizza in. Sijui twende creamy in. Ameenda, wewe unashtukianga tu alipost. Hizo ni
Na ako tu
in. Alafu atakuja, oh just friends, aliniambia tu twende tu out, like wewe unajua mwanaume tu, like unajua hao watasema oh me I understand, me I understand. Mimi najua intention. Sisi mimi kama mwanaume najua intentions ya bro venye iko. Unaona? Na mimi hata kwa crew yangu yote wale wase wanaweza gonga tuseme tu mimi tu na boy wangu fulani hapo ndo
Hamwezi gongewa.
Sasa tuwezi gongewa. Hawezi gongeana. Unaona? Ni respect fulani tu, unaona? Lakini wasichana wakichukua ile to the point that yenye wewe ukigongwa tu like si tu kuumiza huo partner wako but ni kama kujibetray internally, like kufeel tu fiti, basi the world inaweza kuwa better place. But sana for now ni rigid. Ah, wasichana hao.
Kai.
Kami isa yako hivi. Ni mbaya.
Kai, ebu pea gift mic. Like, kwa sababu nafeel kama maana akiongea itabidi another lady anaongea juu aki mnachoma.
Mnachoma mbaya sana.
Gift, hebu tuambie.
Sasa
Wewe ni gift.
Si mimi ndio nilikuwa nimeomba.
Siku hiyo pia nataka kuchoma.
Mimi sichomi.
Kufungua
Like, ngoja nijibu swali ameuliza direct. Ameuliza ni msichana yupi mwenye si snakes, ndio?
Yeah.
I think mimi kwangu ni msichana mwenye si materialistic. And then mwenye ako na respect na understanding. The more ukipata msichana mwenye ana understand things, ukikosa anakuelewa. Unaona? Na pia ukipata anaelewa uko nayo, si ndio? Na pia kama si mtu mwenye ni materialistic, hataona mademu wenzake wamepata like amebaiwa hiki na pia yeye ahitaji, of which hakuwa ameweka kwa mind ya kuwa anataka, unaona? So mi part yangu nadhani mtu kama huyo ndiye anaweza kuwa at least. Na pia sikuwa ni mtu wa wivu. Mostly kitu inawaua sana ni wivu.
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 Ah, yenyewe. Hiyo nayo kuna sense yake. Msichana akiwa na wivu wenyewe huwezi survive. Huwezi survive, itabidi ameenda. Apewe pazuri.
Mi nilikuwa naona hivi, kani maybe kitu ka relationship, kijana hafai ku, yani hufai kukuwa maybe pia we na mabesti besti. Mi relationship yangu siwezi work na vitu kaa hizo. Hadi nikikupata na namba ya mtu namuita besti na delete na ninaiblock. Juu pia mimi siwezi kaa nikitana na maboys besti na kuheshimu, juu ni boyfriend yangu, alafu mimi ni demu yako. Sasa hiyo mambo ya mabesti, mimi nikishaingia kwa relationship ni either uache au tuachane, ni maneno tu mbili.
Ule umebonda umeangalia kando kwanza. Machungu ni mingi.
Okay, umesema kitu yenye yani msichana na
A good woman. Good woman.
Good woman. Ya kwanza ni understanding. Ukipata dem understand yenye saa hii ni ngumu kupata, obviously ni ngumu. Dem yenye ukiwa nayo ni yenyu wote, kama una away. Sasa dem anafaa kuwe mwenye anakuelewa either you are in poverty or you are in wealth. Kila place anafaa kuwe na wewe, na pia anafaa kuwe good in everything, cooking, others.
Others.
Hey. Naomba kwanza ni okay, endelea.
So unajua huwezi kuwa na dem one month na nini na kuua na kukiwa hapo. Huyo si dem wako, ni sister yako obvious. Hiyo sasa ni heri upende tu mama yako venye usidanganyane. Anafaa anakuservice as his man. Anytime mkitembea kama hii shule yetu venye ni kubwa hivi nzuri hivi. At least watu wanasema hey, at least they are looking like couples. Si mmoja anatoka hostel, mmoja anatoka huko chini, mnakutana kwa nyumba. Kwa nyumba pia kani mboga, hiyo siku hata hautapewa. Hiyo siku unajipanga, unaangalia what next. So dem anafaa akuwe mwenye you service each other vizuri so that your relationship can be born together.
Yeah. Okay. Now what would you be doing as the man?
As the man?
Isikwe that yetu ndo anafanya all the things.
Okay, as the man anaweza saa zingine anaweza kwama, akose hata pesa akuombe umpatie, lakini si ya kuchezea. Pesa ikuwe ya vitu anafanya vitu zingine materialistic, si vitu zingine kaa hizo zingine makeup, sijui nani anataka kumuona huko nje na uko na yeye hapo.
Na yeye ako fiti hivyo
Huku mko strict bana.
Ulimwona ana makeup ama ulimkuta ako na makeup?
Venye nilimkuta hivyo ndo nataka kuwe. Kama hakukuwa nayo si lazima nimnunulie. Si kazi ya mamake ni kufanya nini? Kumnunulia hizo vitu plus babake. Pesa zingine
Na basi yeye anapika, anafanya hizi vitu zote na wewe hautambuyia makeup.
Sasa
Inafaa kukua equal.
Utaanza kuadmire wengine huko, utasema yeye ajitengeneze
Utasema huyo mwingine amejitengeneza.
Na ndio maana ataitwa na Brayo apelekwe Chicken Inn.
Huyu wako.
Remember, Remember, we are in relationship, hatuko kwa marriage.
Kuna kitu Nyota anataka kusema pia.
Bado kuna maparo kama hapa shule, si uko na mamako, madhako.
Hata hiyo, there's no difference. Hiyo relationship ndio inaleta marriage.
Relationship is a training ground. It's a training ground for that marriage.
Kwani siku nilikupatia pesa ndio nikupata ama nilikupata kama ushajitengeneza?
Start from there.
At least ulinipata kama nimejitengeneza.
Unataka
Keep it up. Like nisaidie kui keep it up ndio usiende kutembea nje.
Fanya demu wako akuwe mrembo.
Sasa mwenye alikuwa na keep up hiyo kazi ni obviously your parent. Should also be aendelee tu ku keep up.
Hata mzazi kuna point inafika anajua huu mtoto wangu at her age or his age, I'm sure ako na boyfriend mahali, someone who is supporting her.
With someone.
Kuna vile hata watu wanapea sasa.
Mzazi wako ni nani? Mzazi wako ni nani? Hebu tuambie.
Unajua there might be someone.
Okay, now. For me, a good woman anafaa kuwa ule, first of all kwa relationship akuwe ako understanding, very understanding. Kwa hiyo relationship kuwa mtu mwenye, then secondly kuwa mtu ako smart. As a lady, be very smart. Huyu mtu time ako nayo, kama if you think you have a long term plans with him and na unaona maybe one day it will come to pass, just be smart to an extent. Time mko nayo, kuwa someone who is always helping him develop, asibakie tu pale pale venye ulimpata. At least bring some one or two changes in him yenye itafanya hata usipo end up na yeye, huyu mtu hatawahi kukusahau. Kuna a few things ulileta kwa life yake yenye itamfanya like atamani kumpata mwanamke kama huyo tena. Maybe you separated because of one or two things, but atatamani tena kupata mwanamke kama huyo. So what I know is that mimi actually, mimi naye relationship yangu na feel iko sawa kabisa because
We understand each other very well and we are doing everything towards everything that is going to be a development for us. Hakuna namjenga ananijenga. So isikue as a lady pia usikuwe mtu wa nini side moja. Unataka yetu ndio akujenge, akutengeneze, and then wewe on his side unamaliza nini zake, resources zake. Be there for him. Then secondly, ladies, wanaume si wabaya. Not venye wanaume kwanza mmetunini, lakini kitu mjue, mimi najua wanaume si wote ni wabaya. You said all ladies.
Angalia wenye
You said all ladies ni snakes, but mimi, that is your opinion. On my side, not all men ni wabaya. Not all of them. Mine actually I think is the best because he does everything venye anaelewa, venye anajua inafaa kufanywa. Anaweza kuwa hana, but you see hiyo kidogo yenye ako nayo, we are using it to build kesho. So wanaume, what I know is that just say wasichana wote ni snakes, but mimi on my side wanaume wote si wabaya. So just try to find the right person and then you'll know that wasichana si wote ni snakes.
Wako Singapore.
So kuna huyu
Oh, yeah.
Hey, akimkona mchezo.
Okay. Vile nimesema I'm Cynthia na kuko na mwenye alisema ati mademu watakani kuwa na male friends. Kuko na mademu wako raised from nini, kuko na dem kwao yeye ni msichana pekee ako raised na boys. Sasa ukimwambia ati usikuwe na male friends, yeye anajua like amekaa na boys, anawajua, anawaelewa, friends wake most ni boys. Na dem kama uko na maboys, si ndio? So uko kwa relationship, let that nini, that your partner ajue friends wako. Kama pia yako na female friends pia nini, we akwambie niko na female friends ni huyu na huyu na huyu. Pia kuhang out na watu si mbaya, inalingana mna hang out aje.
Hapo nayo.
Hakuna kugongewa. Msichana akijirespect akwambie niko hapa hapa na hapa, akuja kuonyeshe picha ndo hizi tulipiga hivi hivi na hivi. Mwenyewe tu ukiangalia hizo picha zinakaa like ni friends tu, ni friends. As long as amekwambia nimetoka nimeenda huku, ume keep in mind ako huku na hawa na hawa na wote unawajua. Like mi sioni issue hapo.
Kuna swali.
Hapo naye kuna issue.
Acha tu nimuulize swali. Acha nimuulize swali.
Hold up.
Hata mimi niko na issue hapo.
Imemuuma sana. Nyota. Itarudi tena
Hapo hata mimi niko na issue.
Hapo hata mimi niko na issue.
Yeah. Ongea sasa.
Unajua watu wamekuwa na narratives tofauti sana about love. But tukiongea mambo ya love, I think swali ya kwanza ilikuwa kwako love ni nini? Ama nilielewa vibaya?
Ulisema, The right person for you, like woman.
No, the right man, a good man and a good woman.
So kwangu personally, lazima tukue wenye mkiwa kwa relationship mnaelewa mnataka kufika wapi na mapenzi yenu.
Exactly. Si eti girlfriend tu.
Uta realize that most of our Gen Zs wanataka mayouth man, wanataka ikiwa kwa hii mambo ya relationship ikuwe ni ile ya ku eh?
Ngoja.
Eh? Alafu tap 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 tap, alafu Tap tap the screen, alafu hivyo.
Tap the screen.
But one major thing is that mnafaa mkuwe na pale mna aim. Like ama mna date for fun ama mna date for marriage.
No.
So lazima muangalie hiyo. Kuna wale wenye wako hapa for fun, anasema wanapenda kuangalia Bible inasema ati enjoy your youth while still young, but sometimes watu wana misquote because hawaelewi vizuri. So don't date because unaona wewe ni youth man, so nafikiria hiyo ndio time. So the first thing ndio hiyo, lazima ujue mnataka mfike wapi na mapenzi. And then kwangu kitu kingine ya pili, mimi sipendi msichana mwenye ako tu na mdomo mingi sana. Kitu moja tuna realize hata kwa Bible is that Bible ina command mtu akuwe, as a woman, akuwe submissive, si ndio? But for us men, it doesn't matter how many times you will tell us that I love you, I love you. It does not matter when it comes to love to men. We want to see that submissiveness. Wewe ni msichana mwenye unasikia maneno ama ni wewe tu mwenye utasema, ah, mi vile nimeamua ati nilizaliwa peke yangu, pia mi tu ni binadamu nini. So lazima ukuwe uko submissive because imeandikwa kwa Bible. Because okay, mimi personally Bible inakuanga kama constitution yangu. So mwanamke akuwe mtu mwenye ako submissive. Then kiherehere haikuangi kitu mzuri sana kwa msichana.
Shini.
Wasichana wengine wako na mdomo sana. Ndio maana unapata hiyo story ya mabesti sijui nini nini. Hapo kwa bestie nayo
Mtakorogana kidogo.
Hapo.
Hapo tutakuwa na shida. Juu bestie, mambo ya bestie.
Mshikane ambako
Si hiyo story ya bestie sikue.
tuangalie vizuri. So hapo lazima tutafanya review. Alafu kuna story nyingine pia. Watu wanapewa watu break up ambayo alafu anza kusema all men are dogs, alafu wasichana wote ni snakes. Hiyo nataka mimi wasichukulie poa.
Exactly.
Because mtu alifanya makosa ya kuchagua. Hakuwa anajua kitu anataka. So after akisha Akisha vunjwa vunjwa roho ndogo ndogo ikasagwa sagwa vizuri alafu sasa alafu wanaume wote wanakuwa dogs, na saa hizo babako pia
Very true. Into small pieces that can't be fixed. Dogs. Ni mwanaume.
Mwanaume. Mamako ni mwanamke.
So tutakuwa nasema juu babako ni mkubwa wetu, tusema
Namjua.
Ama wanamaanishanga dogs ni age Eh?
Pia yeye alisumbua mzae.
That man is talking sense.
Pia ni snake.
Kai.
Alafu
What?
Yes.
Ameshasema mpaka
Alafu ikikuja kwa story ikam kwa story na hii
So your mom is also a snake.
Maybe amecheat mzee. Si ni snake.
Hey, maybe.
Mwanaume ukiwa na msichana, msichana ni kitu yako. Sawa sawa. Ukishaanza kumuita wangu, jua ni wako.
Mtreat kama wako.
Haimaanishi kwamba utakuwa una take care. By the way, mimi kivyangu huwa naona tu ati hata nifanye hii na hii na hii for the sake of the one I love. You know? But msichana usikue yule mtu mwenye unakuwa tu kama omba omba, mwenye unakaa tu kama unateseka sana.
Amechapa.
Unajua sisi tukiona kama unaomba omba sana ati maana unataka kutengeneza nywele, unataka kutengeneza nails, wacha mwanaume mwenyewe akue akiangalia anaona ati yenyewe huyu ni demu wangu, inafaa nipeleke out. Juu sisi hatupendi aibu. Hatupendi aibu. Tunataka ile kitu ile mali legit yenye kitembea mahali watu waseme, ah, yule nani ni wa Grant, hata itakuwa inakubalika. Hata wewe una feel ati yenyewe niko na mali, si ndio?
Yeah.
So tengeneza mtu wako. Usikuwe mean sana.
Eh, bro, umesikia?
Mtengeneze. But si full responsibility.
Mtengeneze, akuwe mrembo wako, si tunarembeshewa.
Sijasema sasa from today ati wasichana wote wenye wanatuona sahii waseme, ah, yule alisema ati sasa tunafaa tuwashughulikia. Ni mwanaume aone anafaa afanye kitu kwa ajili ya yule ambaye anampenda. Hiyo ndio mapenzi. Kama wewe unapenda tu kupeleka peleka mdomo kila siku na mkono kila siku ati makucha, oh, akiwa oye makucha imeharibika. Hiyo tutasema tutajua huyu naye ni gold digger. Tukishaona ni gold digger hivyo, roho inatoka. Juu saa zingine uelewi situation ya mtu. Pengine vile bro alisema hapa ati jamaa ameenda kwa soul, amepiga hard work huko nje, amepata pesa, at the end of the day kuna vitu vingine anafaa shughulikia. Si wewe peke yako huko. So wakati hiyo wewe umepatia pressure nini, unataka nails nini, na kuna responsibilities zingine pia za kufanya. So as a woman lazima ukuwe understanding. Elewa that huyu ndio mtu wako vile yako, na you need to encourage each other. Unamwambia, ah, hapa na hapa inafaa tu modify, tutengeneze, si ndio? To adjust. So elewa tu, kuwa mtu mwenye naelewa. Tengeneza mtu wako Eh.
Simply ni kuelewa tu.
Alafu story nyingine, unajua wanaume tunakuwa na kitu ingine fulani na ni normal pia that tunaweza penda watu wengi. Hiyo si kitu mbaya.
Especially Luo men.
Luo men.
Iko inbuilt, yani it is not our sin.
Do you call that love?
Wait a minute. I have to explain this.
Is it possible you love two people?
I have to explain this.
It's the weakness.
So that you understand. Now, I'm a Luo man. Yes. I come from the Lake region. And in Lake region,
Polygamy.
Polygamy is there.
Really?
But now I'm not saying, okay, I will, you just relax so that you get what I'm pumping here. Sawa sawa. Ikiwa kwa mapenzi unaweza pendezwa na mtu, si ndio? Kwani wewe ukienda kwa soko uone yule mama ako na nyanya pale, hapo kando kuna nyanya, kwani utapendezwa tu na moja tu? Si nyanya ziko hapo mingi.
Now you choose one.
Sasa ni wewe uchague.
Choice.
Sawa sawa.
Yeah, the best.
Sasa kitu najaribu kusema ni kwamba mwanaume utapendezwa na zote ama mingi kati ya hizo zote, lakini ujue kuchagua.
You choose the best, exactly.
Ujue kuchagua. Sawa sawa. Ujue kuchagua. Kama mimi nilichagua.
Finally.
Amen.
Yeah.
Finally, someone is not calling us snakes.
Amekuwa mtu wa advice kwa sababu alichagua.
Finally, someone is not calling us snakes.
Yeah, hujasikia akisema vitu hizo.
Mimi na stick, mimi na stick.
Sasa
You went for the wrong person.
Wacha nikwambie, ukichagua hakuna siku utatoka kitu maneno itatoka kwa mdomo yako ati wasichana wote ni snakes na wanaume wote ni dogs, kwa sababu uliona nyanya mingi lakini ukachagua nzuri.
Hello.
Sawa sawa. Tukiwa high school tulifanya math na physics, na one of the things tulikuwa tunaangalia ni for figure.
Anachagua Bondeka.
Oh.
Oh, tumeshika.
Sharp boys, sharp boys, sharp boys, sharp boys.
Kama uelewi, achana nayo.
Achana nayo.
Sawa sawa. So mtu kuna yule mwenye atakuwa anasema mimi kwangu hao wote ni warembo, lakini
This is the best.
kimaumbile, kimaumbile nitaona okay, acha niachie hapo kwa sababu wote wanaelewa nasema nini. So angalia vitu mingi apart from the character and the other things kama hizo maumbile na nini. Though sometimes wanasemanga maumbile huwa haimatter, but kuna venye
Wezi enda kwa kijiti bwana.
Because we had a question on that.
Sasa mkiwaacha wengine mnataka wachukuliwe na nani?
Niko na nini?
Ukimaliza
Concern ingine toward on hizo mambo na relationship. Okay, hatukatai, mostly right now the world is wanajaribu ku bring up the girl child, si ndio?
Yeah.
Up to the point that tunaambiwa we have equal, tuko equal, si ndio? But okay, it's very much okay mwanamke kuona she can do whatever I can do, si ndio?
Yeah.
But if ukiangalia the real how the cosmos tu imekuwa designed, it can never be like that. No. The moment mi ni mwanaume na wewe pia ni dem hapo unataka kukuwa tena mwanaume kwa hii nyumba, you see it cannot work.
It cannot.
That is why even the Bible inasema mwanaume kuwe tu mwanaume, dem ni ude, but the man shall reign over the woman, si ndio?
Yeah.
Lakini juu wewe umeenda sijui workshops mingi, oh, umeambiwa girl child power, let's do what the girl child, to the point that unaona mimi ni bibi yako, wewe ni bwana. Unaona we cannot, hatuwezi enda mahali.
It doesn't come to that.
That is why utapata okay, kupati tutapati, tunaweza party wote the equally, tunaweza fanya vitu mingi equally, but ikifika point okay, mimi nimesema nisha enjoy hiyo youth man yangu yote, si ndio? Nataka kusettle. Mimi nitaenda mtaani nichukue kinyi. Jua kinyi nitamwambia niletee maji niletee.
Na alete.
Si Patricia ama anaitwa nani?
Njo Grace.
Angel ama sijui nani mwenye alifunzwa. Namwambia niletee maji pale, ananiambia wewe si ndio uko karibu. Unaona haita make. So hiyo pia ni turn off ingine kubwa sana. Weka ni dem tu venye alisema. Kukuwa submissive is not necessarily kitanda mimi nimekuomba nini, si ndio?
Yeah.
Ni kujua okay, umeaccept we ni dem. Let me do this and this.
This, yeah.
Lakini wewe tuking'ang'ania roles hatuendi mbali. Alafu nikimalizia tu naambia tu wasichana bado ni snakes.
Obvious. No.
Bado una stand by
I stand by my word.
Huyu boys naweza penda kujua ex wake na ametudanganya alidate mmoja.
It means hujafika kwa huyo wako.
But kuna ule mmoja.
Hujafika.
Hiyo ataona hii itakuwa mbaya.
For you to call them snakes, meaning haujafika kwa the right person.
Ha?
Hujafika. Hujafika kwa the right person. That's why you think all you see them as
You are still struggling.
What the right person ako Singapore, yuko Kenya. Tunadeal na kitu iko hapa. Kitu mimi naona kwa ground.
But at least she's a lady, right?
Ukiangalia, niko straight, ni lady. Eh?
But then
Tusiende hiyo side.
Okay, gay.
Unaona kitu iko? Wasichana like you fall in love na availability ya kitu. Mimi leo tutasema oh, mimi nakwambia hivyo, unasema oh wako ako fiti nini, hiyo yenyu mnajenga ya kesho. Tuwe tulia tu mzee hapa pull up pale hivyo. Amekuchapia sijui chukua 10K buy lunch. Chukua hii unda nini. Utaenda si ati nini. Utasema enyewe sijui nini. Lifestyle yako ita automatically itapanda na utaenda hivyo. Hiyo ni kitu iko inbuilt.
Kwenye unaenda.
Yeah?
Kama you feel hujafika kwenye unaenda, you'll do that. If you feel huyu mtu this is not the right
Haujafika.
Ukiwa kwa relationship you do that.
person for me. Because maybe mwenye niko na yeye anijali, ameniacha hapo, like he doesn't care.
No, that hakujali. Sikukujali, sikukujali.
Na kama anakujali but umepata ule mwingine with the
Kama ananijali and I know where I know what I want.
Unlike understanding.
You know, besides that money, kuna vitu mingi sana life yako inaweza athirika kutokana na whatever your action you take.
Just take
No,
You never know huyu mtu amebeba nini kwa mwili yake nini.
Eve, Acha nikuulize. Unajua chukua hii wanaume wako hapa, si ndio? Wewe at break them. Ni very possible mwanaume ku downgrade kuendea dem mwingine mwenye ako down.
Ako down.
Dem ashai downgrade.
Ni noma ku downgrade.
Ni noma.
Hiyo Woman don't downgrade.
Sasa hiyo tu. They don't.
Don't.
Wanatafuta mwenye wewe ulikuwa unatoa punch. Au boy anaweza toa thao.
Ni hiyo.
Want something that is classy, something that is good.
Ndio hiyo. Unaona hiyo, that's something that is good. Ndio maana inafanya mnaacha good men like us.
Okay.
Men with pure intentions. Si ndio?
Alafu good men like us wenye wanaitana snakes.
Yeah? Unasikia? Cause like mbona tu like yani mimi unajua mimi nitasema ule nayo maybe itafika point demu warembo, acha tu mimi nichukue demu mwenye maboya watamtamani, mimi nitakuwa tu na yeye. Lakini wewe ni mrembo unasumbua nini nini, watu uchoka, si ndio? Lakini wewe hiyo thao nini nini, mimi pengine hiyo punch nilikuwa nakupea out of sacrifice, si ndio? Mimi nimeinama leo, kesho sina kazi yoyote, si ndio? Nikainama nimekula kula tu mboga, mzee nilidanganya leo natamani nyama, ndio mimi nikupe, si ndio? Alafu kuna yule boy kwao wako masoshio ni mabombe, anakupea thao tu katakataka. Wewe kuja leta hiyo stuff hapa hivi nigonge. Unaenda uko tu hivi. Angalia kesi ka Russia. Cheki hiyo fala.
Then that is not love for you to
Sasa Russia walikuja kuamua.
Angekuja hii shule. Angesha sha sha.
That is lust.
Sikiza, hiyo si love, ni lust. Mkianza relationship, you mlikaa chini na huyu mtu kamueleza mimi niko hivi na hivi.
We are talking about love.
Na yeye pia akakuja akakukubalia the way you are. Mbona sasa kuje hizi vitu zikuje zitokeze? Kama ulimpata, niseme ulinipata na songa nywele, ukikuja alafu ulete stories zingine ati mimi na feel tuna waste pesa, unafaa kunyoa. Sasa unaona unanirudisha nyuma. With that nikuje nipate mwenye atanirudisha maybe penye ulinipata. What do you think? Si obvious nda nini huyu at least anajaribu kunikeep the way I was. Sio kunirudisha nyuma.
Hiyo nywele ulikuwa unaweka, ulikuwa unaweka na pesa ya nani?
Alafu
Hiyo pesa kidogo nilikuwa naweka nayo.
Hiyo nywele ulikuwa unaweka na pesa ya nani?
Ya mzazi ama maybe
Mzazi amekufa after nimekuwa na wewe.
No, mzazi hajakufa, but mzazi pia anaelewa.
Amefukuzwa kazi.
Mali mtoto wangu
Hakuna mzazi anaelewa.
Chagua demu unaweza afford.
Mimi acha nikwambie.
Wewe pia
Most of us 80%.
Go for that person.
For that person you can afford.
No, not that dem mimi na afford.
Si, lazima utakuwa umemstudy kwanza before uchukue udem. Ama wewe unaendanga tu na unamchukua hivi unaenda na yeye.
Kitu kama ni clean ni clean.
Hapana. That's your own mistake.
Si ndio?
Yeah. That's your own mistake.
That's not my mistake. Acha nikwambie.
Hata
Acha nikwambie. Unaona? Nyinyi girls, acha nikwambie tu kweli. Mimi nimeona seme aje hata hizi mamovie unaonanga, oh, dem tu wa mabombe amefanya nini, amedate boy fulani hivi ako down, si ndio? But iko very rare Kenya. Si Kenya tu Kisumu, si Kisumu tu Great Lakes, si ndio? Mbona like yani inabo tu inakatia tu like mi si nimekudate tu hapo hivyo. Wewe ulikuwa unaweza jimaintain to that point. Mbona mi nikistep into your life sasa unataka vitu zipande, vitu zipande?
Why do you date?
Kidogo tu.
Why do you date?
Nyinyi sasa nikaa tutapeleka kotini.
Mbona una date?
Yeah?
Mbona una date?
Juu acha nikwambie mbona nimedate. Sina nadai msee, nadai mshi. Like nataka tu msee mwenye unaweza
So unataka mtu tu submissive.
Wewe ulimtamani, haukumpenda.
You don't give anything.
Just went and picked. Just because uliona someone.
Nyinyi hamjui love, hamjui love. Mimi ndo najua love.
Guys, guys. Kidogo tu guys.
Before tusahau, I wanted to disagree with her. My sister or baby girl, what you have to know is that so long as umeingia relationship yenye you feel is best for you, male friends z hapo mimi nimekataa. Wakate kabisa. Cut them off from this thing that if you know you are serious with this person and you want to arrive somewhere, hapo hakuna cha nililelewa na wanaume, I had brothers, no, hapo hakuna. Hiyo nimekataa.
Calvo amefurahi kusikia hiyo sentiment.
Amefurahia sana.
Unakata.
Wewe ni bestie.
Ati bestie Z.
Wale.
Egonga.
Dem anafaa kuwa na bestie.
Dem yangu hafai kuwa na bestie, but mimi ni bestie kwa madem wengine.
Unasikia Calvo?
Unasikia?
Bro, as in bro, if you can't treat your girl right, so acha nimchoche. Kwani the two of us utakufa?
What?
So, Grant, naona unaweza kuwa friend ya Calvo vibaya.
Si ndio, mimi nakuwa tu friend wake juu mimi naongea. Mwenyewe mwanaume akiwa best wa mtu. Yeye yako tu hapo, but dem ili unaona ile acheat anatafuta emotional connect. Anataka, si ndio?
Double
Mwanaume nayo ni stuff tu, ni kitu iko. So na dem ukiliona cheat, that is why unaona mwanaume akicheat na dem akicheat, you can never weigh those things inafanana. Unaona?
Hazifanani.
Hazifanani, si ndio Ray?
Boy
Boy pengine baridi ilikuwa mingi.
Kwani pia dem hakuwa na baridi?
Hakuna baridi, anako dem ako na fats, baridi iko.
Nyinyi men from Western.
Umeona difference?
Nimeona By then nimeona difference na Lakeside na kampo zenye tumekuwa tukiona Nairobi.
Dem
As in nyinyi mko on your own wave.
Very different type.
Huku kuna baridi.
So unahitaji
Huku ukiwa na mmoja wewe ni fala sana.
Kisumu na joto ya Kisumu ati kuna baridi.
Aina venye Kisumu
Joto ya Kisumu ati kuna baridi.
Si breeze ya lake.
Kwanza mistake ukuwe na 1 GB na ni mmoja.
But ni kweli tu, unaona dem ile ya kucheat ama nini? Like yeye anatafuta hiyo emotion ile ya connect na huo msee. Unaona? Mwanaume nayo juu tulikutana jana imaanisha we are a thing ama kuna stuff yoyote.
I can just be there.
Yeah, tunaweza nini tu.
But a woman to be there lazima kuna connection fulani.
Lazima tu kuna shida. Na hiyo ndio betrayal kubwa.
And that's why most women akibreakiwa na boy wake anakimbia kwa
Boy mwingine.
Bestie.
Why don't you go to another girl umwambie boy wangu amenifanyia hivi na hivi?
Aki Snoopy nilidhani tuko on the same boat.
No, ni boy child.
Lakini siko hapo.
Snoopy umenibetray leo.
Anatumia.
Amekudamp.
Hey, leo amenibetray.
Don't be the boyfriend, be the bestie.
Be the best.
The problem is you people want to be the boyfriend.
And start date. Don't date.
Exactly.
Yes.
Aki nyinyi
And the bestie is getting it for free. Manifesto.
Sasa dem ataenda kwa bestie ampatie just like to get back to you.
You cool down.
I feel like sako even na wewe. Aenda kupea bestie. Sasa hizo Uko innocent.
Wewe na uko innocent.
Aya, wadau. Hiyo naona tukiendelea kuongea Egla leo we will talk and talk and talk. Sasa hii 1 hour ishaenda, 2 hours itaenda, 3 hours. Natamani tuendelee kuongea sana.
But imekuwa so impact, like nimeshtuka tu niko watu tumetoka from a good partner na ime open up conversations about Snakes, dogs.
Snakes.
Alafu pia hii conversation ime open up my eyes kujua that Snoopy is not my friend. Snoopy amenibetray. But all in all it means that venye tulisema tukianza hii tour Snoopy, inamaanisha the next campo tutaenda tutaanza kuintroduce historia ubesti, si ndio? Tutajaribu kuiendeleza ndio isikuwe that tumeongelelea vitu zingine and then zipotelee hapo.
Zipotee, yeah.
So catch the next episode tuendelee na hii train. Si ndio?
And right about that time.
The perfect time, si ndio?
And kwanza nataka kuintroduce a new slang that we will be using maybe sometime. I'll be saying trivia trivia, mnasema trivia, sawa? Aya, trivia trivia.
Trivia.
Trivia trivia.
Trivia.
Aya, hapo naleta trivia ya kwanza. Sawa. Trivia questions.
Hey.
Baya mbaya.
I like that.
Your friends.
Kabisa. Okay, nimekuforgive.
Ah.
So niko imagine mi sinanga mambo mingi, niko kama my sister hapa, tukishaambiwa pole tumesahau.
Can I ask something?
Friends, si bestie.
Yeah, so we always have three gifts. Oh,
My question is directed to you.
Yeah.
If in a relationship, now this is different from marriage. In a relationship, is it okay to access each other's phone?
Yes.
No.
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 No, that's not.
Yangu ni yangu. Kitaka ukufe kihisia.
Muulize kama it's okay kama the guy access sasa ya dem.
Is it okay? Is it okay with you if we both access each other's phones or just the man accessing my phone?
For me, it's okay.
On?
As a man, you know I play the role of security. I need to secure you.
Yeah.
Ooh, yes.
So exactly.
Even for me, it's okay. What are you hiding?
Akika bana. Ebu ehe. So wewe utacheck ya dem?
What are you hiding hapo?
Mimi sita check, but unajua okay, kiki, the only thing itafanya msee check ni akishaona red flags. Ndio. Hiyo tu ndio ina drive msee aone. Kama hauna red flags, mbona niangalie shit zako?
Oh, okay.
Kama amenona mpatie simu apitie. Basi.
Calvo ameuliza kama ni kabambe ama
Ona. Mimi niko na advice kwa wenye wako bitter, labda ulikuwa heartbroken, si ndio?
Like my friend there. Please, please.
Just relax, eh? Utulie kwanza, usikuwe na pupa ya kupata mwingine alafu akufanyie the same thing.
Find time and heal.
Just settle yourself, alafu look for the right person. Bado wako wana exist.
Wako, the good ones.
Imagine wako, they exist. Ni wewe tu ndio ulikuwa unachagua the wrong one.
And you are in a hurry.
Alafu usijump tu.
Maybe.
But for real, tuseme kweli, men don't know how to choose. They choose because of maybe character, saa zingine they don't, okay, others choose because of appearance.
In a relationship, that is what they do. Appearance.
They look at the nyash.
Most men choose appearance, ndio?
Yeah.
Juu mnaogopa kujajiwa.
Hiyo ndio kenye inawauza.
Ati wewe dem yako hajaiva hivyo sana. But kuna character inaivisha dem excess. Unaweza penda dem na character fulani, upende dem hadi dem mrembo akipita mbele yako utasema hii ni sura tu, atazeeka.
Si ndio?
Ushaisikia mtu akisema hivyo atazeeka. But character itakuwa ama ni rumor?
Penda sana hata cheat.
Dem akiwa mrembo.
Lakini kama una sura, una character, unasumbua, bado unasumbua.
Dem akiwa mrembo lakini ni mlevi, mwanaume atakuwa anaenda tu pale juu ya maybe yako njaa, yani token inalia.
Siri yetu.
So token ikilia.
Tena.
Walai, si
Acha kujaza token.
Msichana anakuwa mrembo, anakuwa mrembo lakini hana character. So mwanaume anaenda pale juu ya token nalia, alafu token ikishajazwa back to default.
Alafu ukisha unalia.
Aya, so guys,
So hapa kuna mapenzi.
Haya. Tumefika ile wakati wa hiyo trivia and Egla over there. Leo ni nani anapeana maswali?
Oh, unaweza peana maswali leo?
Wewe ndio unajua kupeana. Mimi naweza angusha watu.
Oh. Sawa, haina shida. I got you. So umetu introduce here.
Exactly.
So atumalizangi show hivyo ati tu tunasema thank you for watching. Tunakujanga na prizes, so we have t-shirts. Now what we do is we'll have we'll have questions. So I have three t-shirts. Ukikuwa na the right answer to the question, uinue mkono. Na this time sasa sisi tutaangalia juu.
Ni akina Calvo.
Eh, ni akina Calvo. Alulu na Ian, muangalie mtu show nani ameinua wa kwanza and then usiongee until like upikiwe ndio ikuwe fair.
Yeah.
So if you get the question right, una win t-shirt. Yuko sawa?
Aya, trivia trivia.
Trivia.
Trivia trivia.
Trivia.
Aya, twende nalo mama.
Okay, so by the tuliambiwa mama inamaanisha godosho.
Mama. What is godosho?
Goshodo. Goshodo.
Sawa sawa. Okay. Acha tu niende straight to the questions vitu najua. What has one eye but can't see? Nani wa mko kwanza? Yeah.
The sun.
Uh-uh. Snail. Uh-uh. What has one eye moja pekee and it can't see? Yeah. Akona point though.
Akona point.
To pass tuende to the next one.
Tupasi. Hapo tuwape jibu tuipasi.
Tuipe time. Aya, hatutapea jibu juu labda wataifikiria tena.
Okay.
So what has a head, a tail, but no body? Nani wa kwanza?
Mwenye ako kando yangu.
A coin.
Yes, a coin. Ah, amepata t-shirt.
Wow.
Ni ngumu.
Nice.
Yeah.
Pengine ni ngumu lakini wewe ungejua ni coin. Ni heads and tail.
Eh, by this ni heads and tail.
Karibu niseme root.
Unaweza ukipewa unaweza dungia, si unaweza dungia kwanza tuone maji.
Nadungia.
Dungia kwanza, dungia juu bana. Watajuaje? Watajuaje umefika? Bas.
Haya. Next question ni what has many teeth but can't bite?
Snake.
Many teeth.
Eh, unafaa kuinua mkono ndio tupate Ehe.
Many teeth.
A shark.
Shark inaweza bite. Shark inaweza bite.
Many teeth.
Eh, many teeth.
Wewe ukisha win by the way. Unakaa sasa.
Sasa
Ashapata Sunday best, relax.
Haya basi.
Maybe ajibu kuonyesha wasomaji.
By the way, wakikosa majibu alafu ajibu.
Unajibu tu wakikosa wote.
Haya. Tuingie kwengine mkifikiria. Haya, ingine ni what has a neck but no head?
Sifikiri tunafikiria.
Lakini wawili mtakuwa na shida gani? Umemwona, mmejua tu.
Neck but no head.
Trivia trivia pale.
Oh, neck but no head. And nilikuwa dhani ni head but no neck.
Sasa hii pia ni ngori, neck but no head. Bro.
Nani wa kwanza?
Yeah, tu.
Ehe.
Mimi.
Shirt.
Ah ah.
What does
Ehe.
Sitai.
Ah ah. It has a neck. Ehe. Yes, a bottle. A bottle.
Nauza soda.
Na si chupa hivi.
Bwana unatumia ChatGPT.
Hiyo ni ChatGPT. Haya.
Bede tukae rada.
Tukae rada, tisho imebaki moja.
Yeah.
So swali ya mwisho ni what gets wetter the more it dries?
Wet.
Wezi Chopi.
Chopi, chopi.
Index 1 alikuwa ameanza. Yeah.
Salt.
Salt. Ah ah. What gets wetter the more it dries?
Now that's an English twist. You should get the English in that sentence.
But then it's very easy.
Very easy.
Eh?
Okay. What gets?
What gets wetter, The more it dries.
What gets wetter? Na yeye ni wa kwanza?
Mimi.
Yeah. Alulu.
Towel.
Ni towel. Ni ukweli. So umepata the final t-shirt.
Bible?
Red.
Cheat.
Wala alikuwa sio hivi.
Cheat.
Hadi
Haezi cheat, haezi cheat. Hana boyfriend, mpe tu shirt.
Oh, hiyo na niliwaambia mnishow hii
Una boyfriend, I'm here. Niangalie kwa macho.
Bible red tulifanya hivyo jana pia. Nice. Ehe.
Venye nafaa. Now at least mimi naona side zangu za machopi.
Kabisa.
Hata simu iko huku.
Alikuwa hiyo simu ulikuwa umeiweka hivi.
Hata
Hata alikuwa anaangalia huku.
Sawa, tutakupatia benefit of the doubt. But this episode was amazing. Tumeongelelea vitu mingi and I feel ni kama hatuja cover everything. It feels like this for every episode.
Wewe umeniambia jamaa kubonga.
Oh,
Kesho tutakuround.
Kabisa.
Ndio?
Kabisa.
Mrudi bana.
Mrudi.
When are you coming back?
Oh, by the way, before we Egla we finalize, tunafanyanga ile mambo ya history ya shule.
Kabisa tutafanya history ya shule.
So anybody mwenye anajua history ya shule mbio mbio ka short tu how the school began maybe ama how it got its fully nini to be a university over higher nini board learning,
Hiyo grant
when the year began.
Grant fanya haraka tuchukue hiyo shati.
So the school, Great Lakes University, it's basically known because of community health and development. That was its root. It was derived from an organization called TEACH, Technical Institute of Community Health. So Great Lakes acted as a branch, and majorly it focused on community health fields or aspects and research. Later on, it gave birth to other small courses like education, clinical medicine, but its core root, it is majorly known because of community health. That was back in 1989 when it had developed. It is a private university, though not fully chartered, but it is, how is it called? It is still under inspection, but has been given authority by the how is it called? University boards to operate like a normal university, as it still being inspected. If you look around, you can see that the development is ongoing.
Still going, yeah.
Yeah, that's it for it to be fully chartered as a university. So that is basically, and we have offer some good courses. The courses provided, though not all, but the ones provided, they are taught to their level best. We do trimesters. We don't have the long holidays. In fact, sisi tuko kwa period ya we are opening. As other public university, most of them are still doing the exams. But sisi we are opening for the, is it the second trimesters? Yeah, so we are always in school. We finish, it gives us a competitive edge compared to other universities, because someone like me, I finished in 2019. Yeah, right now I'm at third year 3.2, but an individual who finished with me the same time in public university is still a second year. So I graduate faster and to the market, I'm quite available. So that is the competitive edge. That is why Great Lakes University is still the best. Though we are not yet there, but to the level it has reached right now, we are ready to grow with it And be part of it.
Nice.
Thank you.
He has said exactly what I read, by the way. I don't have anything to say. That was exactly what was to be said.
Okay, thank you so much. She's asked when we are coming back. I think we need to have a second Western tour. Sindio, Alulu?
Yes.
Yeah. Mashed up.
Tumalize hiyo shit.
Sindio? Yeah. We need to come back a second time, and we promise tukirudi Western, we have to come back to Great Lakes.
Wow.
Yeah.
In fact, it should be the first school.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
So, and I was asking, next time if you come, we do it like, let's not hear the views from the girl, only for girls. We can all call it like a whole congress, all the girls who go, boys who go.
Oh, with the panel.
Then we share the view, so it be more engaging and with the whole population. So that will be my next time when you come.
Alunje, Calvo, and Sibanje, have you heard that?
Yeah.
Exactly.
So when we plan to come back itakuwa hivyo, we will do that.
Kila mtu ameshika.
Sindio, we'll talk to them and then tukuwe na a bigger panel so that we get more interactions. Sindio?
Yeah.
But this has been interesting. You guys are awesome.
Thank you.
Yeah. Thank you so much for watching Universe on the Netwalking TV. Be sure to catch us on social media. We are on YouTube, Facebook, TikTok, and Instagram. Tuko kila mahali. So you can check us out, watch more episodes. And then kumbuka, if you watch this episode, there's a previous one that answers some questions that you're probably asking. So keep tuning in and remember to subscribe to our channel. And also, tunaweza ambia nini watu, Snoopy, kuhusu which uni?
By the way, hey, sahi tunamalizia Western. Where do you want us to be next month? The next universities, kwanza hebu chagueni the region you want us to be, then the universities. Comment down there. Lazima tukuje and make it fun for us, manze. The way we make it fun for you. Subscribe. Peace out.
Amazing. Bye bye.